Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Novemba 27, 2022 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Ushirika uliopo mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Polisi Tanzania wakiwa wenyeji wakicheza mchezo huo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ama Wanalunyas. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, embu gonga like video hii kisha tuende sawa, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Polisi Tanzania. Tukienda kuanzia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 13, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 25 naye kuruhusu mabao 6. Simba ana alama 28 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba, Polisi Tanzania, wao wako nafasi ya 14, wamecheza michezo 13 sawa sawa na Simba, lakini wameshinda michezo miwili tu huku wakitoa sare michezo mitatu na wameweza kupoteza michezo 8. Polisi Tanzania amefunga magoli 10 na kuruhusu mabao 19, ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Lakini wanapokutana Polisi na Simba kinaumana kweli kweli, kwa sababu Polisi wanajua kukamia gemu hizi za watu wakubwa ama majiant. Mara ya mwisho Simba na Polisi Tanzania walikutana msimu wa mwaka 2021-2022 na waliweza kucheza michezo miwili katika uwanja wa Ushirika Moshi. Simba walitoa sare ya 0-0, huku katika dimba la Mkapa Simba wakishinda bao 1-0. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimekutana mara 6 katika misimu mitatu tofauti, na Simba ameshinda mara 5 huku Polisi akishindwa kushinda mchezo hata mmoja, na mchezo mmoja ulitoka sare, ambapo sare hiyo ni ya mwaka jana, sare ya 0-0 katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021-22. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza mbele ya kikosi cha Polisi Tanzania. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa atakwenda kuanza Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amekuwa na performance nzuri akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi pale anaposimama langoni. Kwa hiyo Manula atakwenda kusimama langoni. Lakini kwa upande wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, miongoni mwa mabeki ambao wanacheza vizuri sana katika eneo la ubavu wa kulia. Lakini fullback namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo kwa upande mwingine Mohamed Hussein Tshabalala atakwenda kusimama namba 3. Namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 atakwenda kusimama Joash Acheni Onyango, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika eneo la kuzuia. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili wa kabaji na kiungo mchezeshaji ama kiungo atakwenda kucheza box to box, basi kwa upande wa kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba, ambapo kwa upande mwingine mchezaji ambaye alifanikiwa kuscore goli katika mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza kule Mbeya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 ni Augustine Okrah, huku namba 10 ni Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, na namba 11 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Au ndio viungo wa juu ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuifungua safu ya ulinzi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Na huku mshambuliaji atakwenda kuanza Moses Phiri the General, ambapo kwa upande mwingine mashabiki wengi wa Simba wamemisi kumuona Phiri akiscore. Naamini katika mechi hii atakwenda kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Polisi Tanzania. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.